Ni imani yangu kwamba somo hili litakusaidia sana kujifunza kitu muhimu sana. Umewahi kuona watu wawili tukio moja linawatokea la aina moja, lakini wanapata hisia mbili tofauti? Kuna mmoja anaibiwa pesa, anahuzunika wiki nzima. Kuna mwingine unapita muda mfupi amerudi kawaida. Na nimekuwekea modo hii, hii ni slide moja katika lecture zetu kwenye Kanyaga Twende Academy, na ningetamani ujifunze kwamba event, matukio yanayotutokea huwa yanaleta hisia. Tunafiwa, tunaibiwa, tunafukuzwa kazi, tunakubaliwa kwenye mahusiano ama tunakataliwa. Haya yote ni matukio na yanaleta hisia tofauti. Lakini watu wengi tumekuwa tukikosea, na hii ni kitu ambao nakutana nao sana kwenye counseling zangu. Watu wengi sana wanapopata hisia mbaya kwenye matukio yaliyotokea, wanafikiri kwamba tukio ndio lililomsababishia hisia hiyo. Naomba nikwambie leo kwamba kinachopelekea hisia fulani baada ya tukio fulani sio lile tukio. Angalia huu mchoro, bali ni ile meaning, ile maana tuliyoipa lile tukio. Nielewe vizuri sana kwamba mwingine akiibiwa, akipoteza wallet, maana anayoipa lile tukio ni kwamba mimi ni mzembe na mikosi. Lakini mwingine anaweza akapoteza wallet, lebo atakayolipa lile tukio ni kwamba hii imenifundisha nisije nikapoteza siku nyingine. Kwa hiyo emotions zake, hisia zake zitakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha hisia, unabadilisha meaning. Huwezi kuzuia matukio kutokea, yatakutokea tu, na huwezi kucontrol matukio, lakini there's only one thing ambayo unaweza ukacontrol ni what meaning do you give your events. Ni maana gani unaipa au unayapa yale matukio yanayokutokea. Ukiweza kubadilisha maana, hisia zitakuwa tofauti. Ukifanya biashara ikashindikana, ukiipa lebo kwamba hili ni somo kwa ajili ya kuwa imara, utajisikia mwenye nguvu. Ukiipa maana ya kwamba wewe ni mzembe, utaishiwa kujiamini na hutaweza kufanya. Kwa hiyo always be careful on the meaning you give to events, because hizo ndizo zinazo control emotions zako. Kanyaga Twende. Naamini kuna kitu umejifunza na kitakusaidia, na share na wengine. God bless you.